Mtazamaji wa harakati za Bongo kupitia HZB Michezo, kuna taarifa ambayo ilikuwa inazagaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na usajili wa Farid Mussa, lakini watu wengi walikuwa wanajiuliza usajili huo utakamilika lini ikiwa Yanga bado hawajaweza kuweka hadharani tetesi hizo za usajili. Lakini watu wengi walikuwa wanajiuliza nini ambacho kitaweza kutokea, na ikiwa sakata la Bernard Morrison mpaka sasa hivi haijajulikana taarifa zitatoka vipi, ikiwa mpaka sasa hivi tuko hapa katika ofisi za shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF, lakini taarifa bado haijatoka. Walisema saa 7 kamili mchana taarifa itatoka, lakini mambo bado hayajakuwa fresh. Sasa katika page ya Instagram ya Yanga wameweza kuposti picha za Farid Mussa wakiweza kumsainisha na rasmi sasa anakuwa mchezaji wa Yanga Africans. Na ikumbukwe Faridi alishawahi kuchezea Azam FC, lakini pia akatoka hapo Tenerife ya kule Hispania, na baada ya hapo sasa amerudi nyumbani kuweza kujiunga na watoto wa Jangwani. Kwa hiyo sasa hivi ni mchezaji rasmi wa Yanga Africans, na lakini hawajaweza kuweka wazi kwamba amesaini mkataba miaka mingapi. Hiyo ni taarifa ambayo tumeipata na tumeweza kukujuza kupitia harakati za Bongo HZB Michezo, lakini pia kaa katika page yetu ya Instagram, lakini pia YouTube channel tutakujuza vyote kuhusiana na sakata la Bernard Morrison. Nini kitatokea? Hati yake iko vipi? Yeye au Yanga watakuwa wameshinda kesi hiyo? Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo kupata info zote za michezo. Jina langu naitwa Mani Ndimba, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima. Asante.